Wanapendaga mtoto wao wa kike aolewe kwa mtu ambaye kimaisha amesimama. Ndio maana tunaogopa muda mwingine hata kama vitu havijakuwa sawa, tunaogopa tunatoka kufungua kampuni labda ya magari na mtu ambaye niko naye Japan na connection naye. Nafikiri ndani ya tukishaoana baada ya miaka 2 mambo yatakaa sawa.
Eh.
Ahadi nyingi kuanzia kwa mtoto mpaka kwa baba mkwe na mama mkwe.
Ehe. Aya, Clinton.
Alafu pia mbona kuna
Naendelea.
Alafu tena pia kama kwa kipindi kile ambacho nakutana na ule mtoto nitakuwa niko sawa, nitahakikisha baba mkwe namvuruga, mama mkwe namvuruga. Yaani kama ni mnywaji nitamnywesha achanganyikiwe. Umeelewa sio? Wajomba nitakusanya wa nini, muda mwingine nawachukua nawapeleka dini. Yaani nawavuruga tu.
Unavuruga.
Ndani ya miezi miwili ile. Nikisema nakuja kufanya jambo langu kwa muda ule nitanyoshewa.
Eh. Ah, kweli.
Nikishamweka ndani uhalisia utakuja kujulikana ndani, tutakuja kukutana miaka 3, nishazaa naye watoto wawili watatu, kama mnamtaka mchukueni mkaishi
Sasa hapo
Hivi Clinton ndo
naye.
Ah, yani
ulitupa hiyo story eh? Ni wewe ndo ulitupa hiyo story muhimu kwenye tabaki. Yule jamaa alo nani alo act.
najisikia vibaya sana mimi kama mwanamke.
Nishakupaga.
Hivi serious, mnajua watu wengi sana wana act ili ampate tu aweze kuoa.
Apate mke
ni kweli, ndo sasa hivi maisha yako hivyo watu.
Watu washaoa sana na magari ya kuwazima babu.
kabisa.
Na anakanalo mwaka mzima.
Ni kweli
Aisee, kwa hili tu wanawake inabidi tuwe makini sana, yaani
Na
wanaume
inabidi kuwa makini
mnaingizwa chaka.
wanafekisha.
sana, kwa sababu kama ni hivi tutaje hapa, kila mtu ana procedure zake za kufanya ili aweze kumpata mtu.
Suzi, nikuokoe.
Akipata mtu na niokoe ndugu yangu.
Nikuokoe. Sikiliza sasa. Sisi unavyotuona wanaume baadhi yetu kwa sasa hivi asilimia kubwa nyinyi ndio mmetubadilisha sisi tuelekee kwenye hiyo njia mnaotaka nyinyi.
Ehe.
Kivipi?
Sikiliza sasa,
Waongeze na wazazi wao.
Ngoja kwanza,
kutulia.
Kivipi?
ngojeni kwanza.
Waongeze na wazazi, ongeze na wazazi.
Kaka kutulia. Wewe unanipata mimi, unakuta mimi na V8 fresh, huulizi kadi
Ah.
Ehe.
wala nini. Wadada wangapi hapa mjini mmepewa magari bila kadi?
Ni kweli wengi sana.
Moja hiyo.
Yeah.
Ukirudi na ndinga nyumbani kwenu, mama yako akuuliza, umetoa wapi mwanangu? Ah, mpenzi wangu amenipa.
Mhm.
Umenielewa? Mama kuendesha hajui, picha laanzia hapo. Ila yeye anataka tu kuona mwanae uko vizuri.
Eh.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Sisi tunatengeneza plan hata ya miaka 3. Wewe huwezi kuelewa chochote. Mimi ndo nakwambia baadaye, sikiliza sasa, baadaye ndo nakuja kusanuka.
Lakini jamani,